Nyama aina ya gala wameruhusiwa kulisha katika shamba la malisho la Kasigau kwa ushirikiano wa mashirika ya mazingira. Hii ni katika juhudi za kuwapa wanawake nafasi zaidi katika mazingira na faida ya moja kwa moja, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Kasigau mjini Voi.
Na idadi ya wanawake katika kaunti ya Taita Taveta ambao watakuwa wanafaidika moja kwa moja kutoka katika mashamba ya malisho katika kaunti hii imeongezeka. Hii ni baada tu ya wanawake takriban 150 kutoka kwa vikundi vitano katika eneo la Kasigau kuweza kufaidika ama kuweza kuruhusiwa kuweza kuchunga mifugo yao ama mbuzi katika eneo la Kasigau. Hii ikiwa ni kufuatia ushirikiano wa shirika la Taita Taveta Wildlife Conservancy Association na pia vile vile Kenya Wildlife Conservancy Association katika suala zima la kuhakikisha idadi ya wanawake katika maeneo ya utunzaji wa mazingira pia katika mashamba haya inaongezeka. Na sasa tupate kauli zao.
Awali kidogo kulikuwa na kina mama wakifanya Women of Conservancy hapa katika eneo la Kasigau, lakini changamoto ambalo walipata katika zile biashara walikuwa nazo ilikuwa hawakukuwa na ile skill ya management. So wiki hii mzima tumeweza kuwa na training ya management ya biashara na pia financial literacy, na hii ndio njia moja ambayo itasaidia kina mama katika hizi enterprises ambazo tumewasaidia kuset up kuweza kuhakikisha zinawanufaisha zaidi.
Conservancy ziko, lakini manufaa ambayo yana trickle kwa jamii ni kidogo, na tukimap out ambao vipi jamii inaweza kunufaika, mwanzo ni kuwa katika uongozi wa conservancy, kuwa katika mambo ya management ya conservancy, lakini uweze kubenefit directly kwa mambo ya conservancy. Na ile sasa direct beneficiary ndio imekuwa kizungumkuti kwa muda mrefu. Kwa sasa tukiweza kuleta kama tuseme sahihi wa mama wameamua wanataka kuweka mbuzi kwa conservancy, basi hiyo ni direct benefit kwa community, kwa sababu mama akiweza kunufaishwa kwa mambo ya resources, kwa mambo ya kupata fedha, basi jamii pia inapata, ina trickle down kwa jamii.
Kwa miaka 2 tukiweza kuchampion mambo ya gender inclusion katika sehemu ya Kasigau location hapa Taita Taveta County, na katika harakati ya kuangalia ni jinsi gani kina wamama wanaweza faidika pale Kenya Meat Commission, hawa mama wanaweza shiriki katika hiyo biashara, lakini tumeona very recently kwamba kumekuwa na interest ya kuexport mifugo katika nchi especially zile za Waarabuni, na wamama hawa watakuwa nadhani mstari wa mbele kuweza kuongezea idadi ya mifugo yao, wakiboresha ufugaji wao na kuweza kuwa mmojawapo wale wanafaidika kupitia hii biashara ya kuexport mifugo.
Hiyo mashini ikiingia itatuokolea wakati, tutakuwa tunatengeneza chuga kwa haraka na maleri kwa haraka, na pia mapaja yetu hayatakuwa yakiwa na uchungu, maana tunatengeneza mapaja yetu yanakuwa rafu. So kwa upande mwingine ilikuwa ni shida kwa wanaume wetu, wakigusa mapaja yanakuwa rafu, hayako smooth. By now hiyo mashini ikiingia itakuwa imetuokoa, mapaja yetu yataendelea kuwa smooth na pia imerahisisha kazi, maana tulikuwa ni wamama wenye hatujajua kujikimu kimaisha, but kupitia kwa hiyo table banking ambayo tulikuwa tuna save minimum 100 maximum 1000. So ikatuwezesha na tukawa pia na dharura, pesa kuweka ya dharura ambayo ni 20 bob kwa kila mkao, tunakutana mara mbili kwa mwezi, na hizo pesa za dharura zilitusaidia wakati mtu amepatwa na shida, tunazitoa zinamsaidia.
Tumewashika vikundi tano, tumeweza kuwapatia mbuzi wale wa Gala goat, na matarajio ya hawa wamama ni kuweza kuwa breeders katika hii eneo la Kasigau na Taita Taveta kwa kijumla. So kama TTWCA na Kasigau Wildlife Conservancy tutazidi kuwashika mkono na kuhakikisha haya malengo yametimia.
Na hizi ni baadhi tu ya juhudi zinazofanywa na mashirika yanayopigania masuala ya mazingira katika kaunti hii ya Taita Taveta katika swala zima la kuona idadi ya wanawake wanaofaidika moja kwa moja kutoka kwa mashamba ya malisho na pia katika swala zima la mazingira inaongezeka. Nikiripotia.